Akifunga mafunzo ya siku 10 ya kuwajengea uwezo wasanii waandaaji wa filamu pamoja na waandishi wa filamu Zanzibar, naibu katibu mkuu huyo amesema Zanzibar ina fursa ya kuwa na wasanii wenye uwezo wa kuzalisha filamu zenye viwango, ila kinachowakwamisha ni uhaba wa taaluma wa tasnia hiyo.
Inaonekana Zanzibar kuna fursa ya uwepo wa wasanii, ndio maana haya yanafunguliwa, ndio maana hivi maabara hivyo vyuo vinafunguliwa. Inaonekana kuna fursa ya kuwapata hawa wasanii, na Profesa Martin amesema ameweka upendeleo maalum kwa wasanii wa Zanzibar. Sasa tuichangamkie hii fursa, tuchangamkie hizi fursa ambazo mnawekewa nyinyi ndugu wasanii. Tukiziacha mtaona watu wengine wanakuja ku participate wakati nyinyi mko hapa.
Msimamizi na mtendaji mkuu wa ofisi ya COSOZA Zanzibar, ndugu Mtumwa Khatibu Ameir, amesema endapo wasanii hao wataitumia taaluma walioipata katika mafunzo hayo ya siku 10 itawasaidia kukuza kipato cha wasanii hao.
Kwa kiasi fulani tunahisi yamekidhi ile haja, na mafunzo haya yaliongeza eneo la digital marketing kwa sababu ya janga lililokuwepo. Tunataka kuiona sanaa inaweza kuhimili katika mazingira yoyote. Sanaa inakidhi haja za misimu, ikiwemo misimu ya uchaguzi, misimu ya corona, misimu ya burudani na misimu mingine.
Wakufunzi wa mafunzo hayo wamesema kazi za wasanii hao zinaweza kuwa za kimataifa iwapo watapata mafunzo ya ziada katika masuala ya taa, uungaji picha na sauti.
Lakini kunahitajika zaidi mafunzo zaidi, hasa katika eneo la editing na eneo la lighting, hali kadhalika sound. Maeneo hayo matatu wanahitaji mafunzo, practice wafanye zaidi katika scripting, kuandika zile screenplay.
Washiriki wa mafunzo hayo wamepongeza taasisi ya COSOZA pamoja na wakufunzi wa mafunzo hayo na kusema kuwa ni imani yao kuwa mafunzo waliopatiwa yatawaongezea ujuzi zaidi na ni matumaini yao kuwa watafanya kazi zenye ubora wa hali ya juu.
Lakini kwa mafunzo ambayo niliyoyapata nimesogeza hatua moja mbele kwenye kuandaa kazi zangu.
Mafunzo hayo ya siku 10 yamemalizika kwa kuwapatia vyeti washiriki wote wa mafunzo hayo. Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Selme Mohamed Ali. Ya siku 10 yamemalizika kwa kuwapatia vyeti washiriki wote wa mafunzo hayo. Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Selme Mohamed Ali.